Hapa ni njia panda ya Mbagala huku kulia ambako sisi tumetokea, lakini hapa kulia ambako gari au magari yanakata, huku ndiyo Chamazi, Mbande, Kisewe, huku ndio ambapo mnyama leo anaenda kumpelekea pumzi ya moto Power Dynamo. Lakini pia hii barabara ambapo inanyoosha huku moja kwa moja, hii ndo njia ya kwenda Mtwara, hii ndo njia ya kwenda Kongowe, Lindi, Kilwa, ndiyo njia hiyo moja kwa moja. Na huku ambako sisi tumetokea ndiyo mjini na ndiyo Mbagala kwenyewe, na hapa ndiyo njia panda kunaitwa Rangi Tatu Mbagala. Kunaendelea shughuli mbalimbali za watu tofauti tofauti ambao wenyewe leo akili kubwa na macho yao kushuhudia mnyama anakwenda kumpelekea mtu pumzi ya moto bwana. Lakini pia hapa kuna washikaji tofauti tofauti ambao wanaendelea na shughuli zao hapa wametulia. Bwana mwanangu, mambo vipi? Shughuli nyingi zinaendelea hapa Mbagala kama kawaida. Mimi navuka zangu barabara kuendelea kuwaonyesha sasa ile njia panda ambayo nilikuwa nawaeleza.
Mimi naitwa Mohamed Licheku, mkazi wa hapa hapa Mbagala.
Mbagala kindaki ndaki.
Na mwana Simba kindaki ndaki. Sisi ndo Simba wenyewe. Ukisikia Yanga kafa goli mbili ujue kamati hiyo na mimi nimo.
Na wewe umo hatari kwa hapa leo kwa moto hapa Mbagala leo hapa.
Hapana, patawaka tu mwanangu.
Bwana una baya, tutakutana mwanangu Azam Complex Chamazi.
Mwanangu patawaka mwanangu. Mwanangu poa. Poa mwanangu.
Twenzetu. Hapa nilikwambia leo nitakuelekeza mazingira yote. Huku ndio mnyama anaenda kumpelekea pumzi ya moto Power Dynamo.
Wakishaona wana uhakika wa kushinda, aya wanaenda kama, lakini sisi Simba hata kifanya vibaya, lakini bado tunaipenda. Ile ni chama letu na tunalipenda.
Au sio?
Mimi nawapongeza sana Simba, mimi ndio shabiki wao mkubwa kabisa, yani wananijua mimi
Lunyas. Wanakujua. Bwana
kule nyumbani wananiita Bareke.
simama hapa, simama hapa. Njoo mama. Njoo hapa, simama.
Poa poa ndugu yangu.
Wewe mwanangu, wewe ngoja. Wewe ngoja, njoo.
Ngoja bwana.
Mnyama leo lazima afanye mambo.
Wewe njoo msikie mama.
Yaani mnyama leo lazima afanye mambo. Kwa hiyo yani tunawaalika kwamba wale tunawakaribisha. Kwa hiyo mnyama lazima afanye mambo, tuko macho.
Leo hiyo.
Haswa tumejipanga.
Leo mtakwenda unasema sasa
Atake stake. Atake stake atakufa.
Lazima.
kwamba atakufa.
Hapa anakufa.
Anakufa. Anakufa ngapi leo?
Sisi ndo wakubwa.
Anakufa ngapi?
Sisi chini ya tatu anakufa hapa.
Jamani mapema leo.
Sisi ndo wakubwa.
Ndio wenye mpaka hapa.
Sisi ndo wateja Tanzania. Hao wengine wao wakupeleka peleka. Hao nini tunawabeba sisi wao. Hao yabo yabo tunawabeba hao.
Unasema kweli?
Hawana lolote hao.
Una baya. Una baya.
Sina baya kabisa.
Kimataifa ni kimataifa, wenyewe wanatujua, wanajifanya eti ndio mabingwa wa kimataifa, kwani hawatujui jamani?
Bwana kila la heri.
Mbona wanatujua?
Bwana kila la heri, tunasikia safari njema.
Lazima wanyoshwe.
Ngoja kwanza, lazima wafanyeje?
Lazima tuwanyoshe. Yaani lazima tuwanyoe.
Tunawanyoa ngapi? Ngapi tunawanyoa?
Lazima hapa lazima tuwapige. Yule mzee kasema tatu, sisi tunaongeza moja, nne.
Kwa tunawanyoa 4.
Yaani nne, lazima tuwanyoshe nne, hakuna tatizo.
Kwamba leo sisi tukirudi huku
Leo hii yani tukirudi hapa ni wow, yani safi kabisa tunajiosha.
una baya kaka.
Sina baya.
Utakuja uwanjani, utakuja.
Kama kawaida sasa unakosaje kwenda?
Wewe unaitwa nani?
Kwa hiyo unakosaje kwenda?
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Lungu Denti, Lungu Denti, Lungu Denti, Lungu Denti.
Unatokea wapi? Unatokea wapi?
Ai bwana, mimi natokea Vikindu, Vikindu.
Unatokea wapi? Kwa
Lakini huku mpela mpela kama kawaida uko mbele huko leo, yani kila kitu moja kwa moja.
Kila la heri. Yes, hao ni baadhi ya mashabiki wetu ambao wapo hapa Mbagala wakiendelea na shughuli zao, lakini wengine wakijivuta kwenda Azam Complex Chamazi kumshuhudia mnyama akimpelekea Power Dynamo pumzi ya moto. Hizi ndo movement za Mbagala ambazo tulikuwa tunazizungumza, tunazieleza. Sasa hapa ndo nilipokuwa nakwambia hapa. Sasa hapa nikuelekeze vizuri ili unielewe. Umeona hapa kushoto kwangu hapa. Hii ndiyo njia ya Mbande, Chamazi, Kisewe, ndio ulipo uwanja wa Azam Complex. Huku ndio mnyama anakwenda kumpelekea pumzi ya moto Power Dynamo. Huku ndio mnyama anapokwenda kufuzu hatua ya makundi ligi ya mabingwa Afrika. Huku. Lakini pia hii ambayo inanyosha hapa mbele unaoiona hii inanyosha. Huku ndo njia ya kwenda Mtwara, Kilwa, Lindi, Kongowe ndio njia. Lakini pia unaweza ukatokea hata Kigamboni njia hii. Lakini huku ambapo sisi tumetokea ni njia ambayo watu wa mjini, mashabiki wengi wa Simba watatokea huku Ubungo, Kariakoo, Posta, Tabata, Magomeni, huku wanakuja. Ndio wanakuja, tunaenda kuwanyoa, tunaenda kumnyoa, tunaenda kumpelekea pumzi ya moto Power Dynamo na kuhakikisha mnyama Lunyas Simba anafuzu hatua ya makundi. Mimi ni Tobias Sebastian, Kutoka hapa Simba TV, ungana na mimi kuanzia muda huu mpaka mwisho kuhakikisha Simba tunakwenda hatua ya makundi. Tutakujuza matukio yote, tutakujuza kila kitu ambacho kinatokea nje ya uwanja, ndani ya uwanja kupitia hapa Simba TV. Tukiwa njiani kuelekea katika uwanja wa Azam Complex Chamazi kumpelekea pumzi ya moto, kumnyoa Power Dynamo. Njiani nipo na mashabiki wa Lunyas Simba Mnyama Sports Club. Wenyewe watatuambia wametoka wapi na wamefika hapa tangu muda gani. Bwana, mambo vipi?
Poa poa.
Mbona upoza sasa?
Poa poa.
Poa. Njoo. Mambo vipi?
Bwana, unyama unyama.
Kama kawaida.
Unyama ni mwingi kaka.
Fresh kabisa. Unaitwa nani?
Naitwa Bashiru Omari Chima.
Umetokea wapi?
Nimetokea Tabata Kisukuru.
Tabata Kisukuru. Hili ni tawi la wapi au ni kampani ya wapi?
Hili ni tawi la Kisukuru.
Kisukuru Tabata.
Kisukuru Tabata Migombani.
Bwana, mmejiorganize, mpo watu wangapi mmeamua kutia timu leo?
Bwana, tuko watu kama 30 hivi.
Na mmetia timu leo. Mbona vibe kubwa sana leo?
Unyama ni mwingi.
Unyama ni mwingi.
Unyama ni mwingi. Hatuna jambo dogo.
Bwana, Power Dynamo anapelekewa pumzi ya moto, apelekewe pumzi ya moto.
Uhakika.
Uhakika. Bwana, kila la heri mwanangu.
Amina.
Oya, inakuwaje?
Bwana shwari.
Kama kawaida. Unaitwa nani? Hebu kaa hapo, kaa hapo, kaa hapo kwanza kidogo, kaa hapo.
Bwana mimi tukae tule pause.
Kaa hapo vizuri, Tukae, Unaitwa nani?
Tule. Bwana mimi naitwa Mguru. Mimi ndo mwenyekiti msaidizi wa tawi la. Hatuna baya. Niambie.
Bwana, kwa ulivyoliona chama lako, Power Dynamo anapelekewa pumzi ya moto, apelekewe pumzi ya moto.
Tatu, nampiga tatu takatifu.
Anachukua tatu vizuri kabisa.
Tatu mapema au tunaenda zetu.
Vizuri. Tunalala leo kweli mtu akichukua tatu?
Sisi kawaida yetu, yani nimeshangaa jana wale wenzetu wametamani hata walale uchi. Wamekaa wamevaa vipensi vile vya Aziz Ki wamebana bana. Sisi watu tunapiga tatu,
Kuna zile tatu, kuna hizo tatu ambazo wanazisema na naweka.
Baleke mbili.
Baleke mbili moja.
Kibudi.
Sasa tuwasikilize nao pia warembo. Hebu kaa hapo, kaa hapo vizuri. Hebu nipe vuvuzela kwanza kidogo, nipe kwanza kidogo nisikie, Nipe vizuri, Bwana, mambo vipi?
Poa, poa, poa.
Angalia pale sasa vitu vinoge. Mambo vipi?
Poa, poa, poa.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Unaitwa nani?
Naitwa Pendo kutoka Tabata Kisukuru.
Mbona unamzuka sana hivyo?
Yaani namzuka wa kwenda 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 sana.
Shemeji umemwaga? Shemeji umemwaga?
Hana shida, hana shida, anajua kabisa.
Amemwona angalia mbele, yuko nini mbele kule? Kumemwaga akasemaje?
Hana shida, hana shida, hana shida kabisa.
Ana shida. Power anakufa ngapi?
Leo kufa bawa anakufa tatu.
Anakufa tatu.
Tatu.
Mapema tu.
Mapema tu.
Au sio?
Kama kawa.
Tutalala leo mtu akifa tatu leo?
Yaani tunalala mapema, hana mna shida, wenyewe watajua, wenyewe watapambana hali zao.
Mambo? Mbona mpoza jamani, leo sijakuta hivyo. Unaitwa nani?
Naitwa Mariamu Washera.
Unaitwa Mariamu? Unaitwa Mariamu, mbona mpoza hivyo? Haya, haina noma. Lakini pia kuna dada mwingine anaitwa Edna. Edna, mambo?
Poa poa.
Poa, wewe ndo katibu eh? Mama la mama, katibu wa tawi. Bwana Power anakufa afi leo?
Yaani anakufa mapema sana.
Anakufa mapema. Anakufa ngapi leo?
Tatu tu zinamtosha.
Tatu zinamtosha.
Akajitafakari kwao.
Nani na nani anaweka?
Baleke huyo huyo.
Baleke anaweka.
Anachomeka.
Anaweka zote tatu.
Zote tatu.
Mapema tu. Mapema tu una baya. Faza anakuaje?
Safi baba.
Kama kawaida.
Niko poa.
Uko vizuri?
Sana.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Magesa Kisiri bwana.
Magesa.
Mzee mhamasishaji wa tawi la Kisukuru.
Tawi la Kisukuru. Tuambie baba.
Unyama mwingi.
Leo tunamnyoa ngapi Power Dynamo?
Power Dynamo anakufa afe mbili tu.
Afe mbili.
Afe mbili tu.
Na anaweka?
Ase pale kuna Kibu. Kuna Baleke. Mwingine Chama sijamtaja.
Hivi mechi kama hivi, mechi za hivi zinakukumbusha nini ukiangalia hivi?
Yani hapa kwanza Simba hii yenyewe. Yani nakumbuka ile akina Edo Chumira, kina Marota Soma, Paul Jagla abane.
Paul Jagla.
Simalizi.
Oyo, dada mambo.
Fresh kabisa.
Uko fresh?
Niko fresh.
Mbona una vibe kubwa hivi?
Vibe kama lote. Leo tunampelekea nondo ya moto mtu leo. Kama kawaida.
Bwana tunamnyoa ngapi leo?
Tunamnyoa tatu.
Tunamnyoa tatu.
Tatu.
Mbona tatu leo nyingi? Kila mtu tatu tatu tatu, mbona nyingi leo?
Atakufa mapema tu.
Mapema tu.
Kuna kosi la maana.
Au sio?
Kama kawaida.
Bwana kila laheri.
Asante sana.
Yes, hao ni baadhi ya mashabiki wa tawi la Simba Tabata Kisukuru, wenyewe wakieleza hisia zao, kila mmoja akizungumza kile ambacho anakiona kwamba leo Power Dynamo hatoki. Dereva, achia mziki huo mwanzo. Mhamasishaji.
Mpe ongera.
Fresh inatosha. Bwana, kila laheri, tunampelekea mtu pumzi ya moto leo. Kama nilivyokuambia, tayari baadhi ya mashabiki wetu wameshafika hapa uwanja wa Azam Complex Chamazi. Wenyewe wako nje wakiendelea na utaratibu wa kuingia uwanjani. Wenyewe tayari kila mmoja akiwa na mzuka kuhakikisha Power Dynamo anapelekewa pumzi ya moto. Hebu tumsikilize shabiki ambaye tayari ameshafika. Mambo vipi?
Bwana, mambo fresh kama kawaida.
Kama kawaida. Unaitwa nani na unatokea wapi?
Bwana, mimi naitwa Kamshange mjukuu wa Mzee Majuto, natokea pale Misheni, ila mimi ni mtu wa Tanga.
Mtu wa Tanga.
Yeah.
Umetoka Tanga kuja Azam Complex Chamazi au umetoka Misheni kuja Azam Complex?
Hapana, mimi nimetoka Misheni kuja Azam Complex.
Tuambie kwa nini umeamua kuja na staili hii ambayo leo umekuja nayo?
Huu ni ushabiki. Huu ni uzalendo.
Ni uzalendo.
Yeah.
Kwa unavyoliona chama lako Power Dynamo tunampelekea pumzi ya moto ya mabao mangapi?
Bwana, ni kuanzia goli 3. Mabao matatu tunamweka mawili kipindi cha kwanza, alafu moja tunakuja kumalizia.
Haya ndo magoli yenyewe.
Yeah.
Goli la kwanza liko wapi, la pili liko wapi, la tatu liko wapi?
Hapa magoli mawili haya hapa kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili tunamalizia ili hapa.
Tunamalizia.
Yeah.
Katika mabao nane nane anaweka hapo.
Bwana, hapa Kuna Chama.
Onesha moja moja.
Sawa. Alafu hapa kuna nani yule Bareke. Alafu huku tunakuja kumalizia huyu nani huyu? Huyu nani mzee wa Onana, hapana. Onana jina lake kama limetoka kidogo.
Limekutoka.
Yeah.
Kwa vitu vimekaa mbali.
Yaani mimi nakwambiaje? Leo tunamchapa mtu goli nyingi. Yeah, zidi ya 3 kuendelea.
Kuendelea.
Yeah.
Bwana, niseme kila laheri.
Asante.
Na mapema tukimnyoa goli 3.
Bwana, mimi nakuhakikishia nipe dakika 90 utaona kazi yangu ambayo iliyonileta Chamazi hapa.
Sawa, tukimnyoa dakika 3, tukimnyoa chuma 3. Chuma ya kwanza, chuma ya pili, chuma ya 3 na zawadi yako.
Asante.
Na zawadi yako ndakupatia. Mechi kisha tu.
Utaniona.
Wewe nifuate, nitakupa zawadi yako.
Nitafute. Mjukuu wa Mzee Majuto nitafute.
Una baya.
Ndio mimi.
Una baya. Lakini pia mbali ya huyo mjukuu wa Mzee Majuto, kuna mashabiki wengine ambao pia wamejitokeza hapa uwanja wa Azam Complex. Bwana, mambo vipi?
Safi kama Fresh.
Kama kawaida. Unaitwa nani na umetokea wapi?
Naitwa Felix, natokea Boko.
Unatokea Boko.
Bunju.
Umefika hapa uwanjani tangu saa ngapi?
Nimefika hapa tangia saa 1 asubuhi.
Tangia saa 1 asubuhi.
Lakini wanatuweka juani hapa tunapigwa na jua.
Kuhakikisha, ngoja kwanza, unakuja kuhakikisha mnyama anamnyoa Power Dynamo.
Yaani huu tunashinda goli 3 bila. Tena bila kipingamizi.
Goli tatu. Kwa nini leo watu wengi kila mtu anasema 3-3?
Yaani leo tushinde nyingi kwa sababu yule si mdhaifu yule. Yule mtoto mdogo sana yule. Yule alinani alitoa tu sare kule kwao, lakini kwetu tulimhurumia, amekuja nyumbani lazima tushinde kwa kishindo.
Bwana, tukimnyoa 3 hapo mtaani leo utarudi kwa staili ya namna gani?
Yaani leo nitarudi kwa staili za Chama. Chama.
Staili ya Chama ndio hivi. Unaweka mikono hivi.
Mikono ni kuweka na vidole tu hivi.
Acha bwana.
Haki ya Mungu tena.
Bwana umetisha bwana, mambo vipi?
Bwana, mambo safi.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Unaitwa nani, unatokea wapi?
Mimi naitwa Abu, ukipenda unaita msemaji wa Simba Power Buza kwa Lulenge.
Bwana, kwako je ndo tulikuja kuzindua ujue.
Na mimi ndo msemaji wako.
Unakumbuka? Barazani kwako tulikuja pale.
Na mimi ndo msemaji wako.
Unakumbuka tulikuja kuzindua nini pale?
Na mimi ndo msemaji wako. Nakumbuka Uzinduzi wa Simba wiki ile.
Unakumbuka?
Nakumbuka vizuri.
Umetisha mwanangu, umetisha, umetisha. Hebu tuambie leo.
Nakumbuka vizuri.
Mnyama anampelekea pumzi ya moto Power Dynamo ya mabao mangapi?
Kila mtu anasema goli 3 na mimi naingia humo humo kwenye goli 3.
Unaingia humo humo.
Wote tunataka goli 3 leo.
Kuna hizo 3 nana nana anaweka.
Mimi nataka aweke Onana leo, nimemisi sana na Miquissone. Nataka nione leo akiweka hizo mbili zilizobakia.
Au sio? Bana, jirani yako kwanza unaitwa nani?
Mimi naitwa Juma Ikram.
Aya, Juma, jirani yako anasema leo Power Dynamo anakufa chuma 3. Wewe unasemaje?
Mimi nasema anakufa zaidi ya 3.
Zaidi ya 3. Bana, zaidi ya 3 leo.
Zaidi ya 3.
Una baya, una baya. Bwana, mambo vipi bro?
Poa poa.
Kama kawaida.
Shwari.
Hem, tuambie leo.
Leo ndugu yangu kwanza, unajua kwanza storia?
Hapana, nielekeze.
Mimi na miezi 4 tu nimetoka klabu bingwa makundi.
Miezi 4.
Miezi 4 tu ndo nimemisi. Alafu mwezi wa 5 narudi tena makundi.
Uhakika.
Wenzangu wana miaka 25 walikuwa hawajaingia makundi. Leo mimi uhakika goli 3.
3. Leo mbona kila mtu anasema 3?
Uhakika wewe uniamini Tobi?
Uhakika.
Tobi, mimi toka lini nimeshakudanganya? Leo 3.
Watu tukimpa mtu chuma 3.
3.
Tukimpa 3.
Nakupigia simu.
Na mimi nitakuja.
Haya.
Haya, bwana, mambo vipi?
Asante salama.
Kama kawaida. Mbona poza?
Sijapoza kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Bwana Godson au maarufu mzee wa Simba kutoka Maramba.
Unaitwa Godson kutoka Maramba.
Ndio.
Tuambie leo vibe gani ambalo unalo mpaka umefika hapa
Aise, yani leo kutoka Maramba mpaka hapa ni kwa sababu ya kujiamini.
Ndio. Ndio.
Huyu jamaa anakufa chuma 3.
Chuma 3.
Na hizo chuma 3 ukiona zimeingia, kabla ya dakika 90 kuna chuma ya 4 ambayo atamalizia yule yule mwamba wa Lusaka. Kumbuka, nikukumbushe Yankana Red Devil. Ilikuwa dakika 89, goli la kisigino unalikumbuka?
Nalikumbuka.
Anatupeleka hata leo anatuvusha tena kwa goli la mwisho. Clatous Chota Chama.
Kule tayari kashapa 2.
Yaani anakwenda kumalizia kazi yake kwa sababu kocha alianza kuzungumza Pumba jana. Lakini akamwambia sisi tutafanya kile ambacho washabiki wetu wanataka kufanya.
Ndio.
Na hicho ndicho tunachoahidi.
Bwana, nikutakia kila la heri, tunaenda kumnyoa mtu.
Sisi tunaenda kumaliza kazi.
Hizo ni hisia mbalimbali za mashabiki wetu hapa nje ya uwanja wa Azam Complex Chamazi, kila mmoja akizungumza kile ambacho anahisi kitakaoenda kutokea ndani ya dakika 90, na kila mmoja akionekana kuwa na vibe kubwa, akiamini leo hii tunakwenda kuweka rekodi nyingine, tunakwenda kuandika historia nyingine, mnyama Lunya Simba kutinga hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Sisi Simba TV tutaendelea kukujuza mengi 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 ambayo yatatokea hapa uwanja wa Azam Complex kabla ya mechi na baada ya mechi. Asante.